Kilimo kwa maana ya kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini kutoa mafunzo kwenye eneo la kilimo, kufunga pia mifumo ya umwagiliaji, lakini ufugaji wa mifugo ambayo inafugwa kibiashara kama kuku, ng'ombe, samaki. Lakini sambamba na hilo tuliona tuje na kampeni ya Ndoto Yangu University Tour. Kwa nini Ndoto Yangu University Tour? Kwa sehemu kubwa kwenye taifa letu kumekuwa na changamoto ya tatizo la ajira. Inakadiriwa kila mwaka vyuo vyetu vikuu vinatoa takriban wanafunzi zaidi ya 800,000, lakini takwimu zinaonyesha ni 12% tu ya vijana ambao wanakuwa na uhakika wa ajira. Kwa lugha nyingine kwamba kila vijana 10, vijana watatu tu ndio wenye uhakika wa ajira. Sasa sisi kama taasisi tuna slogan ambayo tunasema kilimo ni ajira. Tukaona ni vyema sasa tushiriki kuwasaidia vijana ambao pengine bado wako chuoni, namna gani wanaweza wakajiajiri kupitia sekta ya kilimo hata baada ya kuwa wamemaliza masomo yao. Na kwa kuona hilo tukagundua kwamba pia kilimo kinaingiliana na taaluma mbalimbali. Unaposoma labda IT ama ICT, kwa sehemu kubwa wewe ni mdau wa sekta ya kilimo. Tumekuwa tukiona mataifa mengine kupitia wataalamu wa IT wanasaidia mataifa yao kwenye maeneo ya ajira, wanasaidia mataifa yao kwenye maeneo ya kupata masoko ya bidhaa mbalimbali za kilimo, lakini wanawasaidia pia kwenye maeneo ya viuatilifu ama wadudu wanaosumbua mashambani. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunaona kwamba mtu anayesoma pengine mambo ya IT kwa sehemu kubwa kilimo kinamhusu. Mtu anayesoma biashara kilimo kinamhusu. Mtu anayesoma utawala kilimo kinamhusu. Sasa kampeni ya Ndoto Yangu inaenda kubadilisha mtazamo wa vijana walioko chuoni. Ni kampeni ambayo itafikia mikoa isiyopungua 6 kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na tarehe 21 tunaanza mkoa wa Mbeya, na chuo tutakachoanza nacho ni MUST. Na tunapokuwa kwenye mkoa tunaunganisha vyuo vilivyopo katika ule mkoa. Kwa hiyo tarehe 21 tutakuwa chuo cha MUST Mbeya, lakini tarehe 10 mwezi wa 4 tutakuwa chuo kikuu cha Sokoine University SUA Morogoro. Pamoja na hayo tunaamini kwamba tutakapoenda kuwafikia vijana wengi tutabadilisha mtazamo. Rais wetu anatamani kuacha mabilionea 100, na sisi tunaamini mabilionea 100 watatoka kwenye sekta ya kilimo kwa sababu ya mahitaji. Mahitaji yakoje? Tunaona tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unahitaji malighafi kutoka shambani. Takriban zaidi ya 65% ya malighafi ambayo inapaswa kuendesha viwanda inatoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa tunapaswa tuangalie ni kwa namna gani kilimo kitatengeneza hii malighafi kwa ajili ya viwanda. Lakini kama haitoshi, kilimo nchini kwetu kinakuwa chini ya 4%, lakini sekta ya mboga mboga tu na matunda inakuwa kwa 12%. Tunaamini kwa kuwajengea uwezo vijana wanaweza wakaanza shughuli za kilimo hata wakiwa vyuoni, kwa sababu kilimo cha mboga mboga hakihitaji wakati mwingine mtaji mkubwa, hakihitaji rasilimali kubwa pengine ya nguvu kazi. Kwa vijana tukiwajengea mfumo mzuri, wanaweza wakajikuta wameanza kujiajiri kupitia sekta ya kilimo. Shauku yetu sisi ni kuleta mabadiliko makubwa kupitia sekta ya kilimo na umwagiliaji sambamba na ufugaji. Bado tunaona katika taifa letu mahitaji ni makubwa. Ukiangalia kwenye samaki mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Ukiangalia kwenye maziwa mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Ukiangalia kwenye kuku mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Mahitaji yetu kwa mwezi ni wastani wa kuku milioni 20, lakini sisi tunazalisha 1/3 ya hicho. Kwa hiyo tunaamini mpaka sasa hivi kuna nyama ya kuku inayotoka nje ya nchi, lakini ilihali sisi tunaweza kufuga. Taifa letu limejaliwa rasilimali nyingi. Tuna ardhi ambayo inafaa kwa kilimo cha umwagiliaji takriban hekta milioni 29.4, lakini mpaka tunavyoongea hatujawahi kutumia hata hekta milioni 1. Tumetumia wastani wa hekta 500,000 tu na sehemu. Kwa sisi tunaamini kwamba hawa vijana tukiwabadilisha mtizamo, Tukawaonyesha namna gani ya kwenda mbele. Tunaamini fursa wanazijua zilizoko kwenye sekta ya kilimo. Kubwa ni namna gani wazifikie hizo fursa. Kwenye eneo tu la umwagiliaji wanaweza wakafanya kilimo cha umwagiliaji na mwisho wa siku ikabadilisha matokeo kwa maana ya kupata kipato wao, lakini kusaidia kupata pato la taifa kwa maana ya kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ndoto yangu itajikita zaidi kwenye eneo hilo, na tuna wataalamu ambao tutahusika nao. Tunafahamu fika kwamba tuna matatizo kwa vijana wengi ya ufahamu, matatizo mengi ya mindset. Kwa hiyo tuna mtaalamu wa afya ya akili tutakuwa naye kwenye hii project, atajaribu kusaidia vijana ni kwa namna gani wanaweza wakaondokana na hizo changamoto.
Ndimbo ni mwenyekiti wa taasisi binafsi inaitwa Nafanikiwa Inspiration, na kitu kikubwa tunachokifanya ni kuwasaidia vijana kubadilisha mindset zao, kwa sababu mara nyingi tunasema watu wanateketea kwa kukosa maarifa. Kwa sisi tunawapa maarifa na kuwaeleza na kuwawezesha kwa kiasi gani wana uwezo wa kufanya kitu ambacho Mungu amewajalia kuja kuishi nacho duniani. Sasa katika hii project ya Ndoto Yangu, sisi tuna imani moja kwamba maisha ya chuo ni maisha kamili. Mara nyingi watu huwa wanafikiri ukienda chuoni unasubiri kutengeneza future, lakini tunaamini maisha ya chuo ni maisha kamili, na tuna mifano mingi tu ambapo kuna watu wametumia akili zao kuweza kuanzisha program kubwa tu, na mfano mkubwa kwa mfano Mark Zuckerberg, nafikiri wengi tunamfahamu, alianzisha Facebook Forum ambayo imeanza kufanya kazi toka alipokuwa chuo, na sasa hivi amekuwa ni sehemu ya matajiri wakubwa sana duniani. Sasa katika program ambayo tunasema mkuu anataka kutengeneza mabilioni 100, ya, tunaamini mabilionea hao wanaweza wakatokea vyuoni kama hizo akili na uwezo wanaweza wakaanza nazo wakiwa nazo chuoni. Kwa hiyo zile ndoto zao zisije tu zikaishia kuota wakati wamelala, ila ziweze kutokea na kuwa sehemu ya mafanikio yao kama watu na kuisaidia taifa hili kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunatamani wanafunzi wa vyuo vikuu wasifikirie sana kwamba wapo chuoni kwa ajili ya kutengeneza maisha ya baadaye, ila wanaweza wakaanza kuishi maisha ya ndoto zao wakiwa bado wako vyuoni. Sisi tulianza kuishi ndoto zetu tukiwa vyuoni na tumeendelea kufanya hivyo mpaka wakati huu tunaona tunavyosogea katika maisha. Kwa hiyo tunatamani na wao wawe zile ndoto zao ziweze kuthaminika. Kama mtu ana uwezo wa kuongoza, aanze kuongoza akiwa chuo. Kama mtu ana uwezo wa kucheza mpira, aanze kucheza mpira akiwa chuo. Kama mtu ana uwezo wa kuimba, aanze kuimba akiwa chuoni. Kuna watu wanafikiri kwamba muda hautoshi chuoni, lakini tuna muda mwingi sana ambao wanafunzi wanautumia kufanya vitu vingine. Lakini sasa katika project nzima hii ya Ndoto Yangu, tunataka wao waweze kutambua na waweze kuamka na kuanza kuishi ndoto hizo wakiwa bado wako vyuoni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa namna ya pekee kabisa tunataka kuisogeza hii nchi mbele, lakini hatuwezi tukaisogeza kwa kuwaacha vijana wakiwa bado wanafikiria tumalize chuo tupate ajira, unaona, baadaye wanakuwa ni sehemu ya malalamiko ya nchi hii, lakini tunataka wawe sehemu ya kutafuta solution za matatizo ambayo wako nayo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema unapokuwa na elimu ambayo haitatoa majibu ya matatizo yanayokuzunguka, mwisho wa siku unakuwa kama unapoteza muda hivi. Kwa hiyo tunataka wawe na mindset ya kutafuta solution ya matatizo yanayowazunguka vyuoni, maeneo wanayoishi, na baadaye tuweze kusonga mbele. Hili tumelifanya katika Nafanikiwa Inspiration, tumelifanya kwa muda kidogo kwenye vyuo pamoja na kwenye shule za sekondari, katika hali hiyo hiyo ya kuwataka wawe na mtizamo wa kuyatizama matatizo yanayowazunguka kama fursa, ili baadaye wawe sehemu ya solution za matatizo ya nchi hii. Kwa hiyo tu tunajidai kwamba na sisi tumeshiriki katika kujiendeleza sisi, kuendeleza familia na kuendeleza jamii zinazotuzunguka.
Naitwa Noela Gomani na ni mkurugenzi mtendaji wa iLearn East Africa. Moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya pale iLearn ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia vijana kupata mafunzo kupitia elimu ya mtandao, lakini kuwafundisha pia. Ya kwanza kabisa ni Leadership Foundation. Hawa vijana tunatamani waweze kufanikiwa katika kilimo, lakini ni lazima tuweze kuwajengea uwezo binafsi katika swala la uongozi. Kwa hiyo pale tutaenda kuwafungua akili zao na mawazo yao ili waweze kwanza kujitambua. Lakini tunapozungumzia habari ya kujitambua, tumezungumzia pia habari ya afya ya akili.
Na ndipo pale ambapo tutaona namna gani ambavyo mwenzetu wa BAKT atakuja atazungumza habari ya afya ya akili. Lakini kingine ambacho tumekiona katika igo ya uongozi, namna gani ambavyo vijana wanaweza wakafanya kazi pamoja, si ndio? Kwa unapokuwa kiongozi, kwanza ujitambue, uwe na afya ya akili ambayo iko stable, and then kingine kinachofuatia ni namna gani ambavyo utakavyofanya kazi katika teams zile. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni habari ya kuwajengea uwezo katika uongozi. Cha pili ambacho kinaendana na hiyo sasa, tunaenda kwenye uweledi wa kufanya kilimo. Ndugu yangu Malembo hapa amezungumzia namna gani ambavyo tunafanya kilimo cha kisasa na kilimo ni ajira. Sasa ili iweze kuwa ajira ni lazima uwe na uwezo wa kufanya. Sasa katika kuwa na uwezo wa kufanya, lazima waelewe hawa watu kilimo ni nini, lazima waelewe. Amezungumzia habari ya maarifa, habari ya taarifa, hivi vyote ni vya msingi. Lakini kingine ambacho ni cha msingi katika eneo hilo ni wao waelewe, hata kama wewe ni architecture au architecture wako una play role gani katika kilimo, hata kama wewe ni mwandishi wa habari una play role gani katika kilimo. Kingine ambacho ni cha msingi zaidi, sasa tumezungumzia habari ya kwenda kufanya. Kwa hiyo mwishoni katika hii program tutaenda sasa kuwawezesha vijana kuweza kufanya.
Category ambazo zitakuwepo kwenye tuzo zetu za Chuo Life Tanzania Award 2020, ya kwanza ni leadership. Wote tunafahamu kwamba hakuna kitu kinaweza kikaenda pasipokuwa na uongozi thabiti, na hata Mwalimu Ndimbo pia amelisisitiza hilo kwamba kama unajua una uwezo wa kuongoza basi usisubiri mpaka umetoka chuoni. Hapana, unaweza ukaanza hapo hapo kuongoza. Tunapozungumzia leadership, it's a very wide aspect, iko katika nyanja nyingi. Kuna biashara, kuna kilimo, kuna ufugaji, unaweza kuwa kiongozi katika sekta fulani, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni category ya kwanza. Category ya pili ni category ya entrepreneurship, ujasiriamali. Pia na hii itakuwa ni category ambayo tutakwenda kumpa tuzo mtu ambaye ameweza kufanya vizuri kwa sehemu ya ujasiriamali. Tunafahamu fika kwamba ujasiriamali pia bado unakwenda kusolve tatizo la ajira kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunarudi kule kule, kilimo ni ujasiriamali, kuwekeza katika sehemu mbalimbali za kibiashara unaweza kufanya kama ujasiriamali. Kwa hiyo bado ujasiriamali pia ni sehemu ya ambayo tunahitaji kuwapongeza wenzetu. Pia kuna muziki, unajua muziki ni mpana zaidi, lakini pia kuna filamu, maigizo, hiyo ni category ya nne. Lakini category ya tano ni category ya business idea. Tutawapa pia tuzo watu ambao watakuwa na mawazo chanya sana ya biashara. Tunajua pia kwamba mtu mmoja, mawazo la mtu mmoja la kibiashara linaweza likatengeneza fursa kubwa kwa Watanzania wengi. Na tunaamini pia kama tukiweza kumpa nafasi huyu mtu akaonekana kwa watu, wanaweza kupatikana watu mbalimbali ambao wanaweza kumshika mkono na kumsaidia kusonga mbele na wazo lake likaweza kumwezesha hata yeye mwenyewe na familia yake pamoja pia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kuna business idea, best business idea. Lakini pia tunao watu wa graphics designing, tunao pia watu wa photographing and videographing, tunao pia watu wa dancing, tunao pia watu wa influence, mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa ushawishi. Tunahitaji pia kuwapongeza watu hawa kwa sababu tunajua tukiwaacha tu ushawishi wao kuutumia vibaya katika mambo ambayo yanaweza yasiwe na mchango chanya kwenye jamii, inaweza ikawa tayari tumeshapoteza kundi kubwa la watu. Kwa hiyo tunahitaji kukaa nao watu hawa, tuwapongeze na kuwaonyesha njia namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea. Kitu kingine pia ni michezo, sportsmanship itakuwepo, lakini category nyingine ni category ya comedy na watu wanafanya vizuri kwenye pande hizi za entertainment. Lakini pia kuna category ya fashion, hii ni general. Fashion kuna mambo mengi, nafikiri watu ambao wanahusika sana fashion wanaelewa kwamba kuna model, kuna hiki, kuna hiki, urembo kwa ujumla, vitu vingi. Lakini category nyingine ni category ya writings, na category ya mwisho ni category ya uchoraji. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni category zetu ambazo zitahusika kwenye Chuo Life Award. Bali nizungumze sana namna gani tunaweza kushiriki kama mtu unatamani kushiriki ili uweze kuwania tuzo hizi za Chuo Life Award. Leo tunavyozungumza hapa ndio tunakwenda kufungua rasmi project ya Ndoto Yangu ambayo ndani yake ina package ya University, Ndoto Yangu University Tour, lakini pia kuna Chuo Life Award. Na Chuo Life Award ndio pia zinakuwa launch rasmi hapa sasa. Utaratibu uko hivi, tumeandaa mfumo wa kielektroniki. Tumeona sasa tutumie vizuri teknolojia ili iweze kutusaidia kufanya mambo mengi, ikiwemo pia kutunza muda wetu, kusave gharama na masuala mengine mengine, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa vyuo. Wengi wetu ambao tunakwenda kufanya nao kazi hapa ni wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo ili kuweza kutunza muda wao, mtu aanze kuhangaika na fomu, atafute hiki, afanye hiki, basi tumewekea mfumo wa kielektroniki, mfumo ambao unaenda kuwapa nafasi ya wao kujisajili wenyewe. Unaingia unajisajili, Kama mmoja kati ya watu wanaowania tuzo fulani, unachagua category unayoitaka. Baada ya hapo unaweka data zako, na ni mfumo ambao pia utakuwezesha kuweza kuupload vitu ambavyo unafanya wewe mwenyewe ili kuonyesha watu wengine sasa nini unafanya. Unaweza upload video kwenye mfumo hapo hapo straight, unaweza kuupload audio, unaweza kuupload image, ukaweka maandishi, ili mradi kutengeneza ushawishi. Lakini mfumo huo pia ndio mfumo ambao unakwenda kuruhusu pia watu kukupigia kura. Kwa hiyo ndani ya ule mfumo unakuwa ni kama mtandao wa kijamii. Yaani ni mfumo ambao wewe unakuwa na akaunti yako. Ukishajisajili unakuwa na akaunti yako. Kwa hiyo unaweza kuupload vitu vyako, watu tukaona sisi ambao tunakutazama, tuka comment, tuka like, tukapiga kura na vitu vya namna hiyo, na tukaweza pia kushare link yako kwa watu wengine waone unachokifanya. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mfumo rafiki sana kwa watu wote, na labda nitaje tu jina lake hapa. Ukitaka kuingia kwenye huo mfumo unaandika tu neno ovote.olbongo.com. Naandika neno ovote.olbongo.com. Basi moja kwa moja utakuta mfumo huo upo. Hata sasa tunavyoongea tayari uko online, alafu unaweza ukaweza kujisajili huko na kuendelea. Lakini pia nimalizie kwa kusema kwamba kuna gharama za usajili. Kuna gharama za kuweza kujisajili ili kuweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wanawania hizo tuzo, na gharama zake ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo na wenyewe pia unakuwezesha kufanya hizo payment. Kwa hiyo hauhitaji kwenda kulipia popote pale, hauhitaji kuzunguka sijui sehemu fulani ukalipia, hapana. Pale pale kwenye mfumo wako tu ukiingia, ukitaka kuiomba fomu yako ya usajili wanakupa, unajaza fomu, baada hapo wanakupa subscription ambayo itakusaidia wewe kuweza kujaza.